E bwana, kuna hii pastori ya huyu mama mwenye chuki moyoni na ana njama ya kutaka kumuua binti yake. Kila mmoja anafahamu kwamba hakuna kitu ambacho kina mapenzi ya dhati kwa mtoto kama mama dadeki. Lakini kwa huyu mama tayari ameshawaangusha sana wakina mama. Babake miezi 9 imepita akimbeba tumboni mwanaye, alafu siku hii anakuja kutaka kumuua. Je, wazazi ndio wenye upendo wa dhati kwa watoto, watoto ndio wana upendo wa dhati kwa wazazi? Utanielewa tu, lakini kila kitu kinapokuwa kinatokea lazima kinakuwa na sababu dareki. Lakini hii ngoma itakufunza sana mtu wangu. Sema nami mwanzo mwisho kupitia channel yako pendwa ya E7 Pass. Kwanza kabisa fanya kusubscribe ili uwe mmoja wa familia hii kubwa, lakini pia usipitwe na movie yoyote nitakayokuwa nimeweka YouTube. Okay, ladies and gentlemen, here we go. Movie inaanza, kuna mwanafunzi mmoja ananyanyaswa ile mbaya na mwenzake, huku wengine wakiendelea kuchekelea vile jinsi ambavyo Juliana anafanyiwa. Yeye ni watoto wakishua bwana, eti mwingine anapozalilishwa kwao ni mchezo. Dadeki kuna huyu hapa jamaa jina lake anaitwa Carlo. Huyu jamaa yuko darasa la juu kuliko Juliana. Yaani bila sababu yoyote ya msingi anafanya yote ili tu kufurahisha umma. Kwa bahati nzuri Madam Lisa alifika pale, wengine watoka kimbia wakamwachia msala Carlo. Ulikuwa ni wakati ambao wanafunzi sasa wanarudi majumbani kwao. Baba yake Carlo alifika pale wa kwanza. Babeki ngoma ngomani, mtwaleni ngoma haitoki. Mama yake Juliana alipofika na kumvaa Carlo kama pete kwenye mwili wa mnyama. We aliumia sana kukuta binti yake anafanyiwa mambo kama hayo. Kisha akasema kuanzia mbali nimeona kila kitu kilichokuwa ukimfanyia binti yangu. Yaani kama mtoto kama baba tu. Kisha babake Carlo akasema kivipi? Babake ngoma ilitupa miaka mingi iliyopita ambapo mamake Juliana akiwa bado mwanafunzi. Miyamoto Kelondo alikuwa mambo kama yake hayo. Basi akiendelea na mambo yake pale, akaja jamaa jina lake aitwaye Jonathan na wanafunzi wengine, kisha akamwagia takataka. Dadadeki mwili wake unamaanisha kwamba ni sawa na shimo la taka tu. Sinyorita kuuliza kwa nini mnanifanyia hivi, akaambia kwamba tumeona tu hakuna cha kufanya, tumeona tucheke tufurahi. Kwa hiyo watoto matajiri siku zote kufurahi kwao ni pale wanapomnyanyasa mtoto maskini. Sinyora baada ya kufanyiwa haya alikimbia kwa kilio kwenyewe akicheka. Babake tunarudi katika mwendelezo wa movie. Jonathan ndio huyu hapa babake Caro, alafu sasa kibaya zaidi mamake Juliana ndio yule binti miaka iliyopita alikuwa akimwagia takataka na kumbuli shuleni. Dadeki Bloodline Caro naye anafanya kama jinsi ambavyo babake alikuwa akifanya alipokuwa shuleni, lakini pia Julie naye amekuwa ni mpole kama mamake alivyokuwa. Kilichobadilika, babake Caro amekuwa mpole zaidi na kujutia makosa yake, lakini pia mamake Juliana amekuwa ni mkorofi na kuhitaji kulipa kisasi. Sasa baada ya mabishano pale nje, mamake Juliana kulizika, anahitaji kwanza mtoto wa Jonathan ambaye ni Carlo afukuzwe shule kwa kosa la kumfanyia vile binti yake, lakini uongozi ukasema kwamba hawana ushahidi wa kutosha. Sio kesa kumfanya mwanafunzi afukuzwe shule, bali ataitwa na kukanywa tu. Srazi ambaye ni mamake Juliana akasema kwamba kweli bado hamjabadilika. Hii inamaanisha kwamba shule inayosomea Juliana ndio hiyo hiyo aliyosomea mama yake, kwa sababu mwalimu mkuu pamoja na Silazia wanafahamiana. Haya, njoo ndani sasa. Baada ya kufika, mama akamwambia kwamba kuanzia sasa utanisikiza kila kitu nitakachokwambia. Yaani hapa kisasi lazima kilipwe, lakini mtoto anasema kwamba yeye haoni haja ya kulipa kisasi kwa sababu hajaweka moyoni. Sasa kabla tujaenda mbali zaidi, nikwambie tu kwamba huyu mama tayari saikolojia yake imeshaharibiwa. Toka akiwa shule, yale mambo yote aliyokuwa akifanyiwa na wanafunzi wenzake yamemharibu kisaikolojia sana. Miaka yote amebeba kisasi moyoni kwa wanafunzi wote waliomdhalilisha na kumwaibisha, haswa Jonathan ambaye ni babake Carlo. Da, hii ni noma sana. Kuna muda mambo yaliyotokea nyuma yanakuja kuasili maisha tunayoishi sasa. Wakiwa nyumbani, Jonathan babake Carlo alikuwa akimwambia hakuna utani kama mmoja kati yenu analia. Utani siku zote ni pale wote mnapokuwa mnacheka. Ninajutia kwa kila kitu nilichokuwa namfanyia Silazia. Natamani muda urudi nyuma niweze kubadili kila kilichotokea, kila sekunde najutia. Mzee alikuwa anaongea kwa hisia sana, kisha akamwambia hakuna utani wa namna hiyo. Alafu dogo akasema kwamba kumbe hii ni kama mtoto kama baba anafanya kama ulivyofanya wewe tu mzee. Mzee kwa sauti ya juu akasema kwamba hakuna la, nilifanya vile kwa kufurahisha wengine, lakini nilikuwa najutia kila sekunde iliyokuwa ikipita. Nini maana ya kuwafanya watu 100 wacheke kisha kumzalisha na kumwaibisha mtu mmoja? Hakuna maana yoyote, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikijutia. Sikupata muda wa kufikiria hata huyo binti anakuwa anafikiria nini baada ya kumtendea haya yote. Kijana wangu, maisha niliyoyaishi mimi nyuma sasa hivi nayonea aibu. Tafadhali usije ukapita kama mimi nilimopita baba yako. Usifurahishe umati kwa kumwaibisha au kumnyanyasa binti asiyekuwa na hatia. Okay, naam, hii hapa tena ni story ya miaka mingi iliyopita. Silazia pamoja na Jonathan. Siku hiyo Silazia alipokea barua ya ujumbe wa kwamba aje kwenye vyoo vya wavulana kwa sababu Jonathan anamuita na ametokea kumpenda sana mdada wa watu. Hakuwa na rafiki yoyote ile wa kuweza kushauriana naye wala, moja kwa moja akaingia mpaka kwenye vyoo vya wavulana. Kisha Jonathan kwa sababu alikuwa ni HB wa klasi, visinyorita vingi vinampenda, akajua tu hata kama akimtokea Silazia naye atakubali. Kweli mdada wa watu akaona hii ni bahati kweli kupenda na HB kama huyo hapa ambaye wadada wengi kwenye hii hapa shule wamekuwa wanamkubali ile mbaya. Basi akamkabidhi moyo wake, kumbe ilikuwa ni game. Jonathan alikuwa akawapanga machizi wake ili tu Silazia aliposema kwamba anakupenda pia, wakaingia kisha kumfungia toilet. Silazia akamwambia, jamani fungulieni, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini Jonathan dada kidogo anasema kwamba hawezi akapendwa na HB kama yeye. Yani Silazia kuja kupendwa na Jonathan basi inambidi afe kisha azaliwe upya, yani da.
Basi na hizi hapa ni moja ya kumbukumbu ambazo mamake Juliana anaumia sana kila anapokuwa anakumbuka. Dada leo ameamua kuichoma moto barua ya kimapenzi ya kwanza kuandikiwa na Jonathan. Siku ya kwanza anahitaji kuingia kwenye mapenzi na ndio siku ya kwanza kazalilika. Ukisimama kidogo kwenye nafasi ya huyu hapa mama utaelewa ni kwa nini anafanya hivi. Sasa huyo ndio Jonathan wa hivi sasa, ukiachana yule Jonathan wa kule miaka ya nyuma iliyopita. Amezaa mtoto mwenye tabia kama za kwake, kisha anamwambia kwamba hiyo ni zawadi ambayo unatakiwa ndio kampe kwa mkono wako Juliana kwa kumwomba msamaha, sawa? Hataki kabisa mwanae naje apite katika njia alizokuwa akipita yeye, kwa sababu tayari ameshaharibu, ameumiza watu wengi sana. Sasa Karo naye sio Arakinioni, kizazi cha mwili wa Gen Z, akasema kwamba dadi sio kizembe namna hiyo. Yaani kwamba msamaha kwa kupeleka zawadi kwa kesho hiyo kama Juliana ni kuvunja kanuni za kizazi cha mwili wa Gen Z. Dadi akamwambia okay fine, kama hutaki kufanya anachokueleza basi nitachukua gita, kisha nitachukua simu na nitachukua laptop. Kisha utamwambia Gen Z akulipie ada na kukununulia hivyo vitu. Dogo akaona okay fine. Kuanzia sasa ataanza kufanya kila kitu ambacho baba yake anamuelekeza. Kesi ikawa imeishia hapo dadek. Sasa upande wa pili kwa Selazia, mama yake Juliana alikuja na ina plan. Tayari ameshaanza kulipa kisasi namna hiyo, kampatia kadi mwaliko kwenye happy birthday ya Juliana aje ampatie mchizi. Walipokutana na mchizi akamwomba msamaha kwa kumsisitiza, kisha akampatia zawadi kwamba anajutia yale yote alimfanyia. Kisha Juliana naye akampatia kadi ya kwamba anatakiwa kufika kwenye happy birthday yake kwa sababu itakuwa ni muhimu sana. Juliana hajui nini kinachoendelea, bali kapewa kadi kuja kumpatia mchizi aje kwenye hii happy birthday, kisha wakagana bye bye na kuondoka. Juliana akarudisha majibu kwa mama yake kwamba kanipatia hii hapa zawadi na kuniomba msamaha kwa yote alionifanyia. Mama akasema kwamba oh jamani, ni nzuri, nimeipenda sana, lakini sasa binti yangu haikufai. Kisha akatupa chini da. Kisha akamwambia kwamba nenda kaendelee na masomo darasani. Daigaluki siku yenyewe baadaye ilifika, mwamba akaja pale na mtoto wake. Babake walikaribishwa vizuri ile mbaya kwa shangwe na vigelegele, lakini sasa nikaribishwa ndani Karo peke yake. Jonathan alihisi kwamba hii ndio nafasi pekee atakayoitumia yeye kuomba msamaha kwa yote aliyomfanyia Selazia miaka ile walipokuwa shuleni, lakini sasa nafasi yake imekosa. Alichosema tu, kijana wangu kuwa makini usilete vurugu huko ndani, kisha kuondoka. Dadeki hapa sherehe sikae watu watatu tu, huku mama akisema kwamba wengine watakuja sio muda mrefu, kisha akawacha pale akiendelea kupata unywaji. Baada ya kunywa sana, dakika 15 mbele Juliana akajikuta anapata usingizi mmoja mzito sana. Kisha mama akanamwimbia kwa kumbembeleza kwamba there is no way then to revenge our past history, there is no way to let our past history pass as it is, only way is to keep the past alive. Kwa hiyo mama anaishi maisha ya nyuma na kusahihisha yale yote aliyokosea kipindi hicho ambacho yeye hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kwa yale yote aliyokuwa anafanyiwa. Kwa hivi sasa ana uwezo, na uwezo huo ni wa kulipa kisasi pekee. Sasa Karo naye baada ya kupata ule unywaji naye alijikuta anapata usingizi mmoja mzito sana. Kisha Maza akamchukua Karo na kumpeleka kwenye kitanda cha binti yake. Dadeki mama ni shida. Kisha akachukua simu yake na kupiga picha kama ushahidi. Alafu kilichofuata sasa akatafuta namba haraka haraka ya kituo cha polisi kilicho karibu naye, kisha kupata namba tajwa akaanza kuongea. Naomba kuripoti tukio baya sana ambalo binti yangu amefanyiwa hapo nyumbani. Nilikuwa na bidei leo, nikaalika vijana wengi sana ambao ni marafiki wa binti yangu. Kisha kijana mmoja baada ya kunywa na kulewa akamwingilia binti yangu ambaye naye pia alikuwa kalewa. Polisi wakakatisha mazungumzo kwa kusema kwamba sio muda mrefu watafika. Babake dogo akachukuliwa mkuku mkuku ile mbaya kama vile kapiga tukio baya. Babake anakuja anashangaa mtoto wake tayari yupo kwenye pingu. Ile kuuliza akaambiwa kwamba mwanao kaonja utamu kwa kulazimisha. Karo anasema kwamba baba, mimi sijafanya chochote kile wala sielewi nini kinachoendelea, mimi nilipoteza fahamu. Sauti ya Selazia inasikika ikisema kwamba baba na mtoto ni wale wale, kisha kumtia kofi mwamba na kumuonesha ushahidi wa picha kwamba tayari kijana wake amekula utamu kwa binti yake. Jonathan akasema kwamba lakini ni picha tu. Karo akasema kwamba baba, mimi sijafanya chochote kile na kwa pia nilikunywa juisi na kujikuta sijitambui, baba naomba unisaidie. Baba akasema kwamba usijali kijana wangu, nakuja kukuokoa, hawatakufunga. Just keep waiting my son. Selazia akisema bye bye. Sasa siku iliyofuata Jonathan akaona bora kuja kuongea na Selazia, akaomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea kipindi akiwa shuleni, lakini sasa Selazia anakuwa ni mgumu sana kuelewa kwa kusema kwamba unakuja kuomba msamaha leo kwa sababu tayari kijana wako yuko hatiani, si ndio? Jonathan akadakia kwa kusema kwamba Selazia, mimi ndiye niliyekukosea, kijana wangu hakukosea chochote kile. Kwa nini unamwadhibu kwa kosa ambalo hata kulifanya? Mimi ndiye mwenye makosa na nimeshakuomba msamaha sana. Selazia akatabasamu na kumwambia kwamba unadhani kwamba msamaha pekee ndio unaweza kusafisha yale yote uliyokunifanyia huko nyuma? Uliniaibisha na kunizalilisha mbele ya watu, ukanifanya nisijiamini hata mimi mwenyewe mbele za watu. Sina kumbukumbu nzuri na usichana wangu, kumbukumbu zangu zote umezifunga wewe, nikikumbuka kwa yale yote uliyokuwa ukinifanyia. Ilifikia hatua sina hamu hata na haya maisha. Nilitamani nijitoe uhai kisa tu nikukimbie wewe kwenye hii dunia, nikuache peke yako endelee kuenjoy. Tafadhali sana Jonathan, naomba utoke kwenye nyumba yangu. Mchizi akamwambia sawa sawa, lakini mimi nilikukosea na kila siku najutia kwa hayo yote niliyokufanyia. Selazia akamwambia sitaki kusikia zongonjela zako, naomba utoke.
Tunakuja upande wa Juliana ambaye yasemekana kwamba ameonja utamu bila ridhaa yake. Alikuwa ni mnyonge sana kwa sababu siku mbili mfululizo alikuwa kalala tu wala hatajui nini kinachoendelea. Mama alimtuliza binti yake kwa kumwambia kwamba tayari sasa haki yako inaenda kupatikana. Juliana akamwambia kwamba unamaanisha nini mama? Kwa nini kinachoendelea? Mbona sikumbuki chochote kile? Mama akamwambia kwamba hiyo ni swala la kawaida tu, muda mwingi huwa inanitokea hata mimi pia, lakini swala la kupita tu, kwa usijali binti yangu. Na aliyekufanyia unyama tayari anawajibika kisheria, kwa hiyo sio muda mrefu haki yako utaipata binti yangu. Sasa moja kwa moja hadi kwa babake Carlo leo kaletwa barua kutoka mahakamani kwamba anataka kuhudhuria kwenye kesi ya kijana wake. Babake jamaa anashangaa, mbona mambo haya yanaenda faster namna hii, kulikoni tena? Kama atazubaa basi hukumu inaweza kupita kwa kijana wake moja kwa moja mpaka kwa Juliana. Askari wakaja kumuhoji ili upate mawili matatu kwa kile kilichotokea, lakini sasa kila wanachomuuliza Juliana haelewi kwa sababu hana kumbukumbu zozote zile kwa kile kilichotokea. Basi mama anamtaka binti yake atoe ushirikiano kwa maskari ili kuweza kufanikisha kumfunga huyo mtu aliyemfanyia ukatili. Kinachomuumiza Juliana ni kwamba haelewi, anaambiwa kwamba kaingiliwa kimwili, lakini mwenyewe hakumbuki chochote kile. Toka ameanza kumhoji binti yupo kimya tu, atatoa nini sasa kama hakumbuki chochote kile? Akaamua kukimbia tu kuondoka huko akilia. Silazia akamfuata binti yake na kumwambia ndio nini sasa? Kwa nini umeshindwa kuambia kile kitu mimi nilichokuambia uambie? Kumbuka hii ndio njia pekee utakayofanikisha kupata haki yako kwa yale yote uliyofanyiwa. Sawa binti yangu, kuwa jasiri, alafu pia nenda kawaface maskari. Wewe ni binti jasiri sana, kumbuka. Kisha akamkumbatia binti yake, lakini hapo Juliana hakumbuki chochote kile. Dadeki ja. Sasa wakiwa shule, Madam Lisa alimfuata Juliana na kumwambia kwamba nini shida binti yangu? Unajua katika hii hapa dunia ukweli umeweka huru mtu na umfanya kuishi maisha anayoyataka, lakini uongo umfanya mtu akaishi maisha ambayo hata kuyatarajia. Lakini pia huo uongo huishi kumtafuna maisha yake yote. Usitarajie kupata furaha kama utaendelea kuficha kila kitu kilichomo moyoni mwako. Juliana akasema kwa nifanye nini madam? Madam akamwambia kwamba sema ukweli kwa kila kitu unachokifahamu. Ishi maisha yako wala sio maisha ya mama yako. Kidogo Juliana akatabasamu. Kibaya ni kwamba akumbuki chochote kilichotokea. Je, ni ukweli gani atakaosema? Haya, tunarudi upande wa pili kwa mama la mama. Ana raha mwenyewe, anafurahia jinsi gani ambavyo kisasi chake kinaenda vizuri, akijisemea kwamba binti yako anakusaidia vizuri sana Selazia kulipa kisasi. Yaani anaishi kwa kuongea na nafsi yake ya sasa na nafsi yake ya zamani. Kila kitu jinsi ambavyo alivyokuwa akiongea na Selazia wa zamani akawa anakisikia pale Juliana. Kisha baada ya kuwa amelala, Juliana akaanza kupekenywa kwenye mkoba wa mama yake. Bahati akaipata dawa moja hivi, kisha akaamua kuitafuta mtandaoni ili ajue dawa inamaanisha nini, kwa sababu tayari naye ana mashaka na mama yake, kwa sababu anamuona kama hayuko sawa. Baada ya kusearch mtandaoni akagundua kwamba hii ni dawa inayotumika kufuta kumbukumbu zote na kumfanya mtu asahau kila kitu. Juliana akaona kumbe ndio hiki kitu ambacho mama yake alimpatia, ndio maana akumbuki kila kitu kilichotokea hiyo siku. Sasa alichokifanya akaenda hadi kwa babake Carlo na kumwambia kwamba nadhani Carlo hajahusika kwa chochote kile, kwa sababu mama yangu alifunga kumbukumbu zangu, kwa hiyo nisaidie kurejesha kumbukumbu zangu ili niweze kumsaidia. Jonathan alifurahi sana kwa sababu ndio tumaini la mwisho, bila hivyo mtoto wake atafungwa. Akamwambia kwamba usijali binti yangu, nitahakikisha unarejesha kumbukumbu zako. Usijali kabisa binti yangu, sawa? Kwa kile unachokifanya hapa hujakosea, unachokifanya ni kitu sahihi kabisa. Kisha akamtuliza tena kwa mara nyingine na kumpeleka hospitali ili kwenda kumsaidia kurejesha kumbukumbu zake. Sasa ni asubuhi, mama kalala ile mbaya, kamka na hangover dogo tayari kashapata uhakika, wala hajaingiliwa kimwili na wala Carlo hana makosa yeyote, bali ni mama yake mwenyewe ndo kafanya haya yote. Kisha akamwambia mama, kwa sasa nakumbuka kila kitu kilichotokea. Slazi akamwambia binti yake, mtulie, umekumbuka nini kwani? Akasema mama, Carlo hajafanya chochote kile, na hata hicho kisasi ni kwa ajili yako mama mwenyewe, ni mbinafsi, huku hata kufikiria kwa ajili yangu mimi itakuwaje? Mama akamwakia ile mbaya mtoto wake, utazani sio mtoto wake wa kumzaa, na kumwambia kwamba hivi haoni kwamba tunajiheshimisha kwa yale yote tuliofanyiwa. Juliana akasema kwamba ataweka kweli wote hadharani, ilikuwa ni kosa kubwa sana. Mama akabadilika ile mbaya, amekuwa mnyama. Sasa tukiwa tunaelekea kumaliza hii hapa ngoma, acha nikwambie tu hii hapa ni ofa maalum kutoka E7Pass. Tangaza biashara yako au huduma unayotoa na E7 Pass kwa bei nafuu sana, shilingi 50,000 za Kitanzania kwa tangazo yenye urefu wa dakika moja. Lakini pia kwa tangazo la maandishi yanayopita katikati ya movie ni kwa shilingi 25,000 tu. Tangaza na E7 Pass biashara yako ili uweze kupata wateja wengi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mawasiliano ni check kupitia WhatsApp namba ya 0686244392. Karibu sana ufalumeni. Okay, na Juliana akamwambia kwamba wewe sio mama yangu, lakini pia nashukuru sana, kisha akaondoka. Mama wala hata hawazi kwa chochote kile. Sasa usiku Juliana akawa na chat na Madam Lisa, lakini pia baba yake Carlo kwa kueleza kila kitu kilichotokea baada ya kumwambia mama yake ukweli. Wakadai kwamba kesho yake asubuhi watakuja kuongea na Slavia ili kumjenga kisaikolojia, lakini asubuhi na mapema mama yake Slavia akaingia kwenye chumba cha binti yake. Anatembea ni kama vile amebeba nafsi mbili, Slavia wa zamani na Slavia wa sasa hivi. Sasa mama akachukua mto moja kwa moja mpaka kwenye kitanda cha binti yake. Juliana Akamka na kumwambia mama kulikoni, kisha akamwambia kwamba unataka kuharibu kila kitu mimi nilichokitengeneza miaka mingi. Yaani wakati wa kisasi changu kinaenda kufanikiwa, wewe unataka kuingilia kati, wewe kama nani? Hivi unajua ni mangapi niliyopitia kwenye hii hapa dunia, nikikuua wewe kisasi changu kitaendelea. Kisha akamfunika na mto ili kumnyongelea mbali, maskini ja. Sasa kwa bahati tu Madam Lisa alikuwa amefika. Baada ya kusikia kelele hizi akapita moja kwa moja mpaka chumbani. Akamkuta Slavia amekuwa ni kama mnyama, yani haelewi hata kile anachokifanya. Kweli ameshaathirika kisaikolojia. Ilikuwa ni bahati kubwa sana kwake Juliana kwa Madam Lisa kuwahi, lakini pia sio muda mrefu babake Carlo naye akawa amefika pale na askari. Kisha wakamkamata Slavia huku akipiga kelele na kumwomba msamaha binti yake. Sasa ndo akili inamrejea kwamba nini alikuwa anafanya. Jonathan akasema kwamba nisamehe sana Slavia, najua mimi ndio chanzo haya yote. Slavia akasema kwamba binti yangu naomba unisamehe sana, sijui ninachokifanya, ila ukweli nakupenda binti yangu, mimi nakupenda sana, nakupenda sana binti yangu. Kisha askari akamchukua na kwenda naye. Kama tukikubali kuwasamehe wale wote waliotukosea, haijalishi wametukosea kwa kiasi gani, basi tutakuwa tumejiweka huru na nafsi zetu. Slavia hakutaka kusamehe na ndiyo maana akajikuta kwenye huu hapa wakati. Jonathan akamwambia Juliana kwamba atamchukulia kama binti yake na chochote atakachohitaji basi atampatia kwa wakati. Kesi ya Carlo itafutwa, lakini kesi ya mama yake haijulikani kwa sababu ni kesi nzito. Natumaini kufikia mpaka hapa, ladies and gentlemen, nimejifunza jambo kwenye haya hapa maisha. Hebu niambie katika comment section umejifunza nini? Ulikuwa ukisema nami mwanzo mwisho, Storyteller Eli. Tukutane tena katika ngoma nyingine.